Leo nilikuwa nawaambia tunaongea kuhusu kuombea familia. Na we uko pale, nataka utege sikio lako. Asha, uwe makini sana hapo kuangalia watu vile wako. Please tusisumbue Asha wa hapa na pale na hapa na pale, tuweze kufocus na ile kazi Mungu ametuitia mahali hapa, na Mungu ataweza kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mazuri Mungu alikuwa anaongea na watumishi wake. Tunaona akiongea na Musa. Bwana asifiwe. Na kuna zile mambo aliwapatia. Bwana asifiwe. Kuna zile 10 commandment Mungu alipea Musa, si ndio? Na kuna zingine Mungu aliweka muhuri sana, lazima tuzifuate. Kwanza sana sana, usiabudu Mungu mwingine ila tu mimi. The Great Commandment. Praise God. The Great Commandment. Ukiulizwa ni gani kubwa, ni gani? Usiwe na Mungu mwingine. Hiyo Mungu anachukia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi alituambia tusitamani mke wa wenyewe, tusitamani mali ya wenyewe, mambo mengi, si ndio? Akatuambia tusiimbe, lakini tunaimbanga. Na imagine anatusamehea. Joseph, unakuta mtu anaabudu Mungu mwingine, example, yeye anasifu sana pombe na nini, lakini wakati ataomba msamaha anaenda kwa Mungu na anakubalika. Lakini unapata yule mtu ambaye anaabudu miungu wanakuanga na shida na Mungu, maana amedharau mwenye alimuumba, na ndio Mungu alituambia tumutii. Na wale walikuwa hapa asubuhi tulipokuwa tunaombea familia, nikawaambia kuna damu zilimwagwa, kuna watu walimwagwa damu. Hata kwa hii nchi yetu ya Kenya kuna watu walimwagwa damu ili tupokee nini? Na tunaikumbukanga hiyo siku. Inakuwa lini? 207. Ai. Hebu mpatie maji ya kukunywa ni kama aone. Inakuanga lini? June. 1st June. Kwa Esther ni 207. Bwana asifiwe. Hebu mguze kama amelala. Hiyo siku watu wanakumbukanga ile siku tulipokea nini? Uhuru. Uhuru ilipatikana kwa njia gani, Pastor? Vita kubwa. Imagine tunaikumbuka leo ni birthday ya Joseph. Na mumesema mtamuimbia. Uniambie wakikataa kukuimbia. Na ujue ibangu bure. Siku ya mtoto siku na kitu anapeangwa. Kama unajua una kitu usijaribu kumuimbia juu hiyo ni kumuaibisha. Praise God. Imagine tunakumbukanga siku ambayo watu walikufa. Na niwaulize swali na mniruhusu nipenye, maybe hakuna mtu. Mimi nafurahia Roho Mtakatifu ananielekeza. Niwaulize swali. Mnaikumbukanga mnasemanga nini? Juu ni uhuru na watu walimwagwa damu. Mnafanyanga nini? Unafurahia? Andika hapo, Paulina anafurahia. Watu husherekea. Nikuulize swali. Wangapi wanasherekea? Ai, wacha ni uongo. Unajua tunaongea, ninahubiri, kuna kitu nataka kuangalia hapa. Kuna mahali na kuweka. Utege sikio yako vizuri. Hiyo siku yenye tunakumbukanga, mnafanyanga nini? Hakuna. Na si mnafungulia runinga muone. Lakini do you know kuna mtu alikufa ili uwe huru? Na sasa tuwaulize tu swali. Na msiniweke kwa TikTok. Niwaulize swali. Mnajuaka uhuru wetu umeungana na damu za watu mahali? Mnaona kama hii ni kitu ya kufurahia sana? Mnaambianga Mungu aje? Ikiwa ile uhuru uko nayo ni mtu aligharamika, shwari.
Nataka sasa niingie mahali ambapo watu hawawezi ongea. Ikiwa uko na uhuru, kwa sababu kuna mtu alikatakatwa. Mnaombeanga nchi ya Kenya kwa sababu ya kitu kama hiyo. Huwa mnatubu dhambi. Huwa mnatubu dhambi. Niliwaambia asubuhi kwenu, huenda mganga alikuja akapewa kuku ya yellow, ya black, ya green kama zinakuanga. Ni vitu naongea. Aliitiza mbuzi, akachinja na akanena maneno. So hata kama wewe ni mrembo, maybe mama yenu alikuwa anataka atengenezewe wasichana wake wawe warembo. So uko mrembo kwa sababu kuna mbuzi ililia ikichinjwa. Hiyo urembo uko nayo iko na madhabahu ya mbuzi. Kuna mtu alikosa watoto, mganga akaja akafanya ibada ukazaliwa. So uko na madhabahu ya mganga na wewe ni first born ya mganga. Kuna mtu alikosa mtoto, ndio naongea. Nisikilize, kwa sababu zile vitu naongea hapa zinahusu Mungu peke yake. Na ninaenda kuongelelea jamii. Walipokosa watoto walienda huku na huku, na ndio wale na huwa na encourage, kama umekosa mtoto usisikize mawaidha ya watu ati ifweneke yako na huku. Utazaa mtoto wa mapepo. Simulisikia ule mama alisema alizaa mtoto kumbe alikuwa chatu. Inzuna anaitangwaje? Eh? Siduna. Anakuanga akifundisha watu kitu. Kaa kwa Mungu upate mtoto baraka kama John the Baptist, kama Samueli, mtoto anayekumbukwa kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu sifiwe. Nataka nirudi hapa katika hii maandiko kwa sababu nimeleta hiyo yetu, huwa tuna celebrate, but tushawahi tubu tukaombea nchi yetu ya Kenya tukaitakazisha, maana kuna watu walikufa ili tupokee hii uhuru. Hii uhuru taitakazisha kwa damu ya Yesu, yani muitakase, si ndio? Tusiwe tunafurahia sana, na kuna watu bado wanasema wanalia huko mbinguni, enda unilipishie kizazi, katika Revelation, enda unilipishie kizazi, maana nilichinjwa ili mtu mwingine awe huru. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie na tuondoe, tuvunje madhabahu ya familia, makosa yote. Makosa yote ilifanywa na watu waliotutangulia. Tunaenda leo kutubu na kuvunja. Na mimi na wewe tunaweza ishi bila hizo nguvu za miungu ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Nisikilize, maana unaweza sema hii neno ina mbo, lakini ndio imebeba hiyo mboma yako uko nayo. Hii neno la leo. Na iko katika kitabu cha Judges ama kitabu cha ni Waamuzi, eh? Deuteronomy pole. Mstari wa kuanzia 1, unisikize vizuri. Ili na wewe ujue utaishi namna gani. Hii familia yako utaifanya namna gani. Unisikilize hata wale wako na watoto. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa kwanza, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Amri moja, usiwe na Mungu mwingine ila Mungu peke yake. Watu hawakumbukangi hiyo siku ndio Mungu aliwasaidia. Huwa wanakumbuka siku ya ambao watu walimwaga damu. Tulipokea uhuru, sikatai.
Huwa tunainuaje? Kukumbuka wale waliotupigania. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa pia hata tunatubu, tunaambia Bwana Yesu, damu yako ndio ilitupigania, ni wewe ulituwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, maandiko inasema namna gani? Sikiza, sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba sikiliza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Unaambiwa usiwe na Mungu mwingine ila tu Mungu peke yake. Bwana Mungu ni mmoja. The rest wachana nazo. Haleluya. Hata hawa watu wanakuambianga kuja lete kuku fanya hivi, please uwe makini sana, usije ukajikuta katika shida. Na haya mambo ninaongea inashikana sana na familia, maana miungu mara mingi inaanzanga kwa mafamilia. Watu wanajitengenezea mambo. Mnaendanga kuchinja mbuzi kila mwisho wa mwaka na haujawahi jua hii mbuzi inachinjangwa kwa sababu gani. Kuna mtu aliyekufa aliacha laana, tunasemanga kuna laana iliachwa na hawavunjangi. Yaani hamuwezi sema kuna baraka iliachwa, tunasemanga tu kuna laana iliachwa. Na in fact watu wanaogopa sana. Hebu nisikilize vizuri. Watu wanasemanga, unajua msichana wetu hawezi olewa Ukambani maana kuna laana iliachwa. Sasa mnafuata laana. Msichana mnamtenganisha na ubavu wake wa Ukambani. For example, kuna msichana anavaa aolewe Western, ati kwa sababu babu walikosana na mtu wa Western, ati akasema kusiwahi olewa mtu huko, maana juu yake, yani kuna kitu kilihappen, akakas hiyo anga na watu wakanja wakaifuata. Kila mtu anasema mtoto wangu, hata babu ya babu ya babu bubu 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 yangu aliacha laana, akasema kusiwahi onekana mtu anavuka saidi. Sasa unapata kama ulikuwa unaolewa na bilionea na kwa pande ya Western, unatenganishwa na ndoa yako kwa sababu ya laana ya babu aliyekufa. Alioa na akamaliza maisha na akauko kwa mchanga. Yaani anakuzuia wewe baraka zako. Kuna wengine wanaambiangwa usinunue gari katika hii familia maana babu alikataa. Si ufuate sana. Mimi napenda, mimi nakuwa kiberebere ya kufuata. Ndio ifikie hapo. Ilikuwaje? Ati tusikulange mihogo. Ni babu aliacha laana. Ndio nini? Kama yeye alikula na kiperembere yake na mashinda zake, tumbo ikatoshana hivi ikamuua, akaacha laana. Si ni yeye anajua. Kwa nini sisi hatufungie baraka zetu tusikule muhogo? Ni example napea. Ati huwezi vaa suti. Wale wana huko, wale wananiambianga, Pastor tuombee tunaenda safari. Maana tukienda kwetu lazima tuingie kwa kichaka tubadilishe hizi nguo tuko nazo tuvae zimeta matangali, kwa sababu tutarogwa. Yaani mnaogopa uchawi. Wengine wanafikanga mahali wanajipakanisha vitu zingine wakae hivi. Ati msionekane mko warembo msirogwe. Ati watu wa kwenu ndio kusema. Ati Esther mpaka unabadilisha style ya tutaenda hivi. Ati usionekane uko na pesa. Ni kwa sababu unaabudu miungu yao basi. Na Mungu ndiye anasema tusiwe na miungu mingine. Watu wanaishi katika laana. Mungu anatuambia tufundishe hata watoto wetu ya kwamba hakuna Mungu mwingine. Kama vile saa hii uko na mtoto wako kwa Sunday school, unamlete kanisani, unamfundisha njia za Mungu. Ati hata mkienda nyumbani na mumeokoka mwezi ombea chakula kwa sababu kwenu mko na laana, amuombangi. Chakula ina ndungi yangu ikiwa kwa jiko karibu vile mlizoea. Haujawahi weka hata maombi mkiwa kwa pamoja ati usiaibike. Si kuna wale Wakiombea chakula wengine wanakuwa wameshamaliza. Yes, kwa sababu wako na miungu mingine. Ati na uko hapo unawafuata. Tunaambiwa tufundishe watoto wetu jinsi ya kumwabudu Mungu peke yake. Abudu Mungu peke yake. Wachana na babu alisema, shosho alisema. Sasa saa hii niko na shosho amezeeka sana. Saa hii ukienda hapo mkosee, maybe atakutusi tu. Juu unajua wakizeeka sijui nini shida. Tuseme tu shosho aliambiwa chai imeisha. Akasema pao. Kama nitazikwa pale. Utawahi kunywa chai huku. Utakunywanga na mashida. Ati na imagine kuna mtu atasikia hiyo kitu aseme, mnajua shosho amesema nini? Hamtawahi kuwa mnakunywa. Na watu wanaendelea na kulimia hiyo maneno. Wanalimia hiyo maneno. Ukikunywa chai unashikwa na allergy. Maziwa. Unaenda mpaka inaleta magonjwa zingine. Kwa sababu aliambiwa chai imeisha. Akasikia uchungu akaachilia maneno. Zile laana mnaona zinatuharibu. Hao watu walikasirika. Kuna watu walikosana tu wakaacha msemo. Msemo. Wengine ni wivu. Wakaacha msemo. Kuna wengine wanashikanga hii tumbo hivi wanalaani watoto wao. Wacha na mimi niseme hivi. Msijali. Kama mzazi atakushikia hapa kwa sababu umekosa pesa na kwa kweli umeng'ang'ana. Maandiko inasema laana bila sababu haiwezi ikamfanya nini? Ikampinga mtu. Mnapitia mashinda kwa sababu ya watu walikosana somewhere. Hawakuenda kuomba msamaha kwa baba. Wengine mnapitia shida ni kwa sababu kuna mganga alikuja kutatua shida kwenu, kuliko atatue akaacha maneno. Ati na kuna watu walikuwa hapa wakaagree na yeye. Ati vijana wote wakishatahiriwa wafike hapo, huyo kijana afanyiwe hivi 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 hivi. So unakuta kijana akifika ile umri kuna vitu zinamshika. Anaweza disappear kutoka nyumbani aende asahau watu wao. Anaweza oa na asahau kwao. Anaweza badilika tu hata hawajui nyinyi ni akina nani. Anaweza akageuka akatakate baba na mama kwa sababu ya maneno iliachwa mahali pale. Na Mungu ndiye anasema hiyo ni miungu. Imagine inawatesa. Wakati mwingine nikiombea mtu unasikianga roho ile inaongea ndani ya huyo mtu, kumbe sio yeye, kuna mtu mwingine ili yaingie. What happened? Inaingia kutesa huyu kwa nini? Ni maagano gani ilikuwa? Ili mama yao akifa, baba yao akifa, roho zingine zinaingilia zikitoka wapi ili zikutese namna hii? Hatuwezi fanikiwa kila mahali unaenda. Na please, sihubiriangi watu wamelala. Siimbi lullaby. Ni nabii wa Mungu na nena neno la Bwana. Ukilala utakuwa unakosea sana. Wanahubiria watu ambao wanatega sikio. Maana hii kitu ninakuambia, please umpende Mungu peke yake. Maybe hii wiki utasikia mahali. Sasa usingizi mlikuwa nayo usiku, tena saa hii. Hey, Bwana asifiwe. Mstari wa 4 wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Weka nguvu zako zote kwa Bwana, ndivyo neno linatuambia. Tukisonga pale mbele na neno na maneno haya ninayo wakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Ukimpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, akili zako zote na kila kitu chako chote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yatakuwa katika moyo wako siku zote. Ukiwa unapenda Mungu, hautakubali kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nawe uwafundishe watoto.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe watoto wako kwa bidii, hata wakati mumeketi, hata wakati unatembea njiani, ambia watu, hata kama umelala na hata kama unaondoka, waambie Mungu ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kufundisha watoto wako mambo mengine. Ati sijui kijana ingia hapa ufungiwe kwa nyumba hapa, kuna mambo itafundishwa, nitakufanyia hivi na kwa huku inachinjwa na nini. Msalaba ni mmoja tu, hakuna misalaba miwili. Msalaba ni mmoja tu wa Yesu Kristo unayetufungua dhambi zetu. Funza watoto wako, wape hadithi ya Yesu, waambie kuna Mungu from pale beginning, waambie Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Weka neno hilo. Bwana asifiwe. Wacha watu wajue wokovu wako, wajue msimamo wako. Hata kutembea kwako, wacha watu wakusengenye, waseme na ule anakaa pasta. Bwana asifiwe. Na yule ameokoka. Tena yaandike juu ya miino ya nyumba yako na juu ya malango yako. Wacha wokovu wako, wacha kujua Mungu kwako kujulikane. Wacha hata watu wajue nyumba yako imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaulizana juzi, kwa nini kwingine ukitembea unasikia kunanuka vibaya? Tunaambiwa hizo ni nyumba za waganga. Sijui zinanukanga nini. Harufu zingine za kiuganga tu. Sunuke harufu ya Yesu. Ukae ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu naye hapa anatuonya kuhusu kutotii yale maneno. Maandiko inasema katika mstari wa 10, tena itakuwa utakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyokuapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usioijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni, haleluya, usioipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Imagine, tunaambiwa tukitii tutaishi nyumba ambazo hatukujenga, tutakula vitu nzuri katika mashamba ambayo hatukulima. Bwana asifiwe. Yaani tunasikia utakula mema ya nchi, yaani mambo yako itakuwa salama ukikataana na hiyo miungu ya mababu. Kumbuka nanenea familia leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi kung'ang'ana kama wale watu walitutangulia, waling'ang'ana, walikuwa watu wa kuchukuliana mapanga, wakikatakatana. Wewe unajua msamaha wa dhambi, wewe unajua kutolipiza kisasi. Yaani wewe umejitenganisha na miungu, unakaa katika Mungu huyu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Unisikilize vizuri. Maandiko inasema aje? Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Ukiwa wewe unamjua Mungu peke yake, uachane na miungu mingine, wakati utakuwa na shida, wacha nikuambie, Mungu atakukumbuka. Na utakuwa unakaa unaona ushuhuda yale Mungu anakutendea. Ukikaa katika njia za Mungu, Mungu atakuconnect, utaona mambo mazuri na utashuhudia mahali umetoka katika shida, katika nyumba za utumwa. Bwana asifiwe. Usikubaliane na wale watu ambao hawamchi Bwana. Kaa katika njia za Mungu, uone Mungu akikupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Msikubali kumcha Mungu mwingine. Mche tu Mungu peke yake. Fundisha watoto wako njia Mungu. Kaa kwa Mungu. Fuata hiyo mchungaji anakuambia, mtolee Bwana fungu la 10. Bado hiyo ni kutii. Haleluya. Ikiwa mababu walitoa fungu la 10 kwa mapepo, sasa sema mimi yangu natoa kwa Mungu ili upate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako, niko mstari wa 15. Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako, akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Usikubali kuabudu miungu mingine. Usikae na wale walifanya makosa, wakafanya makosa ya kuchinja mbuzi ili mambo yao iwe mzuri. Mungu anasema anaweza akakasirika, amwage makasiriko yake juu yako, akukasirikie, akulaani. Bwana asifiwe. Mumelala ama mko sawa? Tunaendelea vizuri. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Musa. Watu walicheza sana na wachungaji. Msichezee Mungu. Kama ni Mungu unaahidi kitu, muahidi. Usiseme kama vile hapa nimewaambia mumejiandikisha vitu. Sijui unajaribu pasta ama ni Mungu. Unaomba usimjaribu Mungu wako kama vile walijaribu Musa. Leo hii naileta kama vile huwa wanajaribu mchungaji. Kuna mtu anasemanga sikuji kanisa pastor akwazike. Sio pastor, wewe unacheza na jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowapia baba zenu. Kaeni na njia mzuri, mtapata kufanikiwa. Bwana asifiwe. Utakuwa unaenda kutafuta kazi, unakutana na mtu anakuuliza, nilikuwa natafuta mtu wa kazi, na wewe ni kazi unatafuta. Bwana asifiwe. Hata ile kazi unapata maybe hata ni kidogo tu, lakini unapewa pesa mingi. Ukikaa na Mungu na ukijitenganisha na watu walifanya makosa, ukijitenganisha na maroho zingine, uende jiani. Anatuambia tukiwa jiani, tukiwa tumeketi, tukiwa wapi. Mmeona wana praise team wakiimba kama wameketi. Basa Bwana asifiwe. Si mumeona hata wanalala hapo. Praise God. Kuna kitu nilikuwa nasema katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Number 12, number 19, ya kuwa utawasukumia nje adui zako wote mbele yako kama alivyosema Bwana. Na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikuambia ni nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakaa ndani ya Mungu, huyu Mungu mmoja umuheshimu, maadui zako watakapokukujia umuite, utapata kushinda shetani. Ukikaa ndani ya Mungu, Bwana asifiwe. Ukikaa ndani ya Mungu, huyu Mungu mmoja tu, maadui watakapokukujia utawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wanalala, Bwana asifiwe. Wewe lala tu, lakini kile naongea hapa ni cha familia yako. Ndipo umwambie bwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Lazima uambie Bwana, ushuhudie watoto wako, uambie nilikuwa naishi kama vile wanashuhudia mashida zile tulipitia na Pastor Joseph. Huwa tunaambia watoto wetu, hata nyinyi ni watoto wetu, tunawaambia. Tunawaambianga ushindi tulipong'ang'ana, tulipokaa katika shida na tukalitia jina la Jehova, tukajiita mkutano tujue ni nini shida, tulipopiganiwa na Mungu. Lazima leo tushuhudie, tuseme tuliteswa sana na wale walikuwa wanatuonea kwa sababu ya umaskini, lakini tulipata kuondoka katikati yao wale walikuwa wanatutesa. Unajua wakati uko na shida, kuna watu wanatumianga hiyo nafasi. Anakutumia vile anataka, anakuongelesha vile anataka, kwa sababu anaona tu ni yeye tu bado ako na mshahara yako. Tulitoka kwa hiyo Mikono. Hata wewe utoke katika hiyo mikono. Wale wanakuongelesha vibaya kwa sababu ati hauna mbele hauna nyuma, nataka kukuambia amini huyu Mungu mmoja tu. Yeye ndiye anasema katika hiyo mstari tumeruka hapo nyuma, atakutetea, utapiga hao maadui. Unajua watu wanangojeanga prophesy. Hii sasa nakuprofesaia katika jina la Yesu. Ukiachana na miungu za babu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja hapa aliniambia, "Pastor, wakati unaomba, kuna roho huwa inaniambia nitoke nje niende." Mimi hiyo kitu sikuchukulia hivi. Nilijua huyo mtu ameshakamatwa already. Anachezewa, anadanganyangwa sana. Miungu zinawajuanga sana. Zinakuja zinakupunguza usiombe. Zingine zinakuambia lala. Na wakati ujumbe wa Mungu unapita ukose kusikia hata kamoja, Shetani anafurahianga, anapiganga makofi, anajua ni wakati wangu sasa. For example, enda uweke mawele pale nje, wimbi, na ukose kuichunga. Ndege wa angani watashangilia ama hawatashangilia? Na si ununue nyama uweke katikati ya umbwa za kwenu hapo tu na uziambie don't touch na uende nyumbani. Utakuta zinaramba mdomo, ni mifupa imebaki hapo. Bwana asifiwe. Shetani ni mwizi, ni mnyang'anyi na ni muuaji. Sasa huwa anadanganya watu, anakuambia lala, alafu anakuimba mawazo, alafu anaua ile huduma iko ndani yako. Usimpe nafasi. Huwa nasema ukisikia kulala, enda nje, kunywa maji, rudi. Umeruhusiwa, ili angalau niweze kufikia moyo wako, ili kile kinafuata maisha yako. Kumbuka hapa ninaongelelea kuhusu miungu zile zinanyanyasa maisha yako. Kitu kitakuneneaje atitoka katika uwepo wa Bwana? Si hata demons zingine tukiombea watu hapa zinawakamatanga zinawapeleka nje. Ni kwa sababu zinataka ukitoka nje zikupige. Si ni ukweli? Walipokamata Yesu walimtoa hii? Si walienda kumpigia huko? Eh? Farao asijaribu kufanya nini? Anaitwa Pilato, eh? Asigeuze mawazo yake maybe. Unadanganyangwa, unashikwa, unaambiwa twende nje. Bwana asifiwe. Nikwambie kitu moja yenye hautawahi ambiwa na mtu. Wakati utatoka kwa ibada uende, sikufichi, haunanga Yesu ndani yako, unakuanga umepepa demon. Nilionyeshwa video na mtu mmoja, sitasema ni nani. Wale watu hulala kanisani, vile kuna demon unaishikanga unaihe. Imagine kimtu kikubwa kidemon kina, kama ni praise tunaweza praise hatusinzii, lakini tukiketi chini unakuta demon inakuja inakupembeleza inakufanya maso huku, eh? Unakaa chini na mkimaliza ibada inaacha imekukiti, tutaonana Sunday ingine. Hiyo video niliona mimi nikacheka sana, nikasema mwenye aliweka hiyo kitu ni kitu aliona. Bwana asifiwe. Wakati wote utajikuta umechukua bag, umeenda nyumbani, hujapata baraka za babako mamako wa kiroho za mwisho, hapo kuna question mark, not unless ni emergency. Na hebu niwaambie, ikiwa unaondoka kuna asha pale, mwachie habari, mwambie nimeondoka kidogo. Huyo ni mtu ako na heshima mbele za Bwana. Mtu mwenye haendi kanisani anaambia mchungaji, leo sitakuwa. Kama Calvin ako hapa, aliniandikia message, sitakuwa, narudi kazini. Alikuambia pastor? Yes. Bwana asifiwe. Anaheshimu haya madhabahu. Kuna mwingine tu anachomoka tu. Hata Pastor Joseph akiwa hapa hajui, hajui. Hebu nikupe kitu moja, homework moja. Hebu siku moja mtoto wako adisappear kutoka kwa nyumba, asiende kuona mabaya yako. Tuseme kutoka asubuhi, hajakwambia akitoka. Alafu akuje hivi na kistika. Utampokelea vizuri? Na Ulikuwa umeenda wapi? Ama akupigiange simu akiwa mbali. Namba 1, unashikangwa na hasira. Tulikuwa na mama mwingine, nilikuwa na Brayo, sijui ni Kevin. Tumetoka mahali kununua tu vitu. Nakutana na mzee amekasirika na ako na kijana. Anapata wengine anauliza, nani mumemwona? Ako na huko sijui kunaitwa nini, wanaswimu sijui wapi. Ona mzee anakanyanga kubwa kubwa. Kajua watoto wakasema kataongwa, kataonyeshwa wo. Baba ako na hasira anaenda akiongea nitampata. Tuliulizana na Kevin, huyo kijana akishikwa kutakuwaje? Maana alijitenganisha tu. Hivyo ndivyo shetani hufanya. Anaiba, anaenda anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Si ukae hapa, rudisha mawazo yako kwa hii neno la Mungu, ukule chakula, mimi napakua chakula. Maandiko inasema katika mstari wa 22, Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yenu. Yetu. Akatutoa huko ili kututia huku mpate kutupa nchi aliyowapia baba zetu. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukikaa tuachane na hiyo miungu ya babu zetu, tutaona mambo mazuri. Sikia Pastor Simon, ukiachana na mambo ya babu na mababu, ufunze Jeff na Mike na kakijana haka kengine Franklin, umfundishe njia za Mungu, hata wakati atapatwa na majaribu atakumbukanga. Naona amenisikiliza, atakumbukanga. Wacha kuwaambia ati shosho aliacha laana. Mahali kuna laana, Mungu akiacha laana anakuanga amekufurahia. Si hapa ndiye anasema alienda kupea watoto wake wa Misri, ile wale walikuwa kule Misri, akawapatia shamba nzuri yenye asali na maziwa. Asali na maziwa ya siku hizi ni nini? Mambo mazuri. Hata wakati mnaambia man of God prophesy, ata prophesy aje na huku umejishikilia kitu namna hii. Wewe unajuanga tu umekombolewa na damu ya mbuzi, na badala ujitenganishe na hiyo damu ya mbuzi ya kwenu, unakuja tu unapokea, lakini bado unasema nikienda nyumbani tunaenda kukunywa pombe pamoja. Wale wanaenda kukunywa, wale wanaenda sherehe nyumbani, unakuta kuna vikombe zingine zinainamishwa ati mnabariki wale walio kubwa. Kuna covenant iko hapo. Unaendelea tu kujifunga kamba. Ushaiona mbuzi imejifunga kamba na imejifunga na imenyongwa. Mwisho mwisho inafanyanga nini? Inakufa. Sasa utakufa kifo ambacho si cha Mungu bali ni za miungu, maana zinadai damu. Nawaambia tunajitenganisha, familia zetu tujitenganishe na makosa ya waliotutangulia. Na nikakwambia mimi na wewe inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Kuna wengine maagano iliwekwa pale, hawakuhusisha Mungu, walihusisha mganga. Na mganga akasema leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 tarehe hivi, na nimeweka hivi na hivi na hivi, na akafanya vituko na vituko. Sasa inakuwa ni kumbukumbu ya kukumbuka ile siku yetu. Na hiyo siku mnaenda mnachinja mbuzi, mnafurahia, lakini haujui kuna mganga mnaweka nguvu. Bwana asifiwe. Hayo maagano ndio inakula watu mpaka wa leo. Ati kwetu hatuoleangwi, na kama utaolewa lazima utarudi. Kuna wengine walifanywa mabaya, na unisikilize vizuri, maana kila nakuambia kiko. Unakuta mtu anarandaranda na wanaume huku nje, ni kwa sababu kuna covenant iko mahali. Hauwezi tulia na mwanaume mmoja, huwezi tulia na mwanamke mmoja, ni kwa sababu kuna maagano iliwekwa na haukutaka kujitenganisha. Uachane na hizo.
Miungu, ujue wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa unafuatanga hivyo tu. Wale ambao wanalea watoto mkiwa single, tafuteni Mungu awarudishe kwa boma zenu. Ni uhatari kwa hawa watoto wengine, maana kile kitu unapitia rahisi hata wao wapitie. Maana ukiangalia mishipi zingine, angalia from pale mahali umezaliwa. Munisikilize vizuri. Angalia mahali umezaliwa, ujue babako na mamako waliishi namna gani. Na kama wanakaa na vita na visirani, chunguza guka yenu na soso waliishi namna gani. Hata kuna watu wanaishi katika mboma moja, lakini huyu ako na bedroom yake, huyu ako na bedroom yake, lakini sitting ni moja. But katika ulimwengu wa kiroho hapo hakuna ndoa. Sasa watoto wanafuata ile kitu. Wewe ukiwa mama utaishi kulea wajukuu wako hapo. Msichana anaokota na huku na huku anakuletea. Kijana anaoa bibi ya kwanza akitorosha, wa pili, wa tatu, wa nne, hata ujui. Tususu twako ndito tunakuanga na huko. Wengine wanazaa watoto wanatupa kwa dustbin kwa sababu kuna maagano iliwekwa pale, watoto wote ni wake. Ule mtu wa kwanza alitangulia kulala na mganga, ama alidai huyo mtoto anazaliwa aitwe jina yangu. Shwari. Kwanza hiyo kitu ni mbaya sana. Mganga anaingia kwa boma ya mtu, anakuta mama ni pregnant na anasema maana nimekuja na nimewatengenezea unizae. Nasikia mtoto anaitwa Mondo Mugo. Wewe unasikia tu ni jina tu. Mugo. Mugo ni Mondo Mugo. Kuna watu wanapitia hizo shinda kwa sababu ya mababu. Mungu ndiye anasema tusiwe na Mungu mwingine ila tu yeye peke yake. Bwana asifiwe. Unaishi chini ya laana au uishi chini ya baraka? Na kama utaishi chini ya baraka ni kukula ni unang'ang'ana. Unatamani maisha mazuri, lakini kukaa kwa hapo mlangoni, ama kuna mtu aliongea kwa hapo mlangoni akakwambia nini unafanya? Unataka kununua gari upeleke wapi? Jaribu. Kuna mtu ako hapo anasimamanga hivi uoe. Kwanza ukioa mwanamke mrembo anakuambia ah, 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 ah. Na kama ni mrembo anamchukua. Wale watu hulala na spiritual wives, spiritual husband. Kuna maagano iko somewhere. Bado haujawahi jua inakufuata. Are you sure uliivuja? Bado mko na mapenzi na huyo mtu. Umeolewa katika ulimwengu wa giza. Utashinda kusema niwekelee mikono, lakini bado sweetheart yako hapo tu. Nisikilize, maana naongea vitu ambazo utanipigia simu nikose kuichukua. Bwana asifiwe. Wengine ni katika hii ulimwengu ya kiroho ya mapenzi ya kupendana. Ulipendana na agent, akaweka nguvu zingine kwako na akakuacha lodging, ama akakuacha kwa nyumba akaenda, ama mkakaa siku mbili tatu, 1 month, 3 month, 1 year, na akakuacha, akakuachia roho ya mahangaiko, ya mateso. Kila ukienda kuolewa mahali hakuna mtu anakutaka. Ukioa mtu huyu hakutaki. Na hata kama mnapendana na kijana, ukienda kwao mother in law hakutaki. Na hata kama mother in law anakutaka na mzee anakutaka, vijana wa huko na masista wa huko hawakutaki. Na hata kama wanakupenda na nini na nini, mchanga ya huko haikutaki. Listen and listen again. Familia zinateseka kwa sababu ya miungu. Wewe uliyedanganywa ukaingia kwa rumu mahali fulani, yale maneno mliongea na yule mtu akakudanganya, alikulazimisha miungu zingine. Haukujua ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba usizini. Hiyo ukaweka kanda ukasema nizini, Wacha nizini. So unabeba laana ya uzini. Na hapa tuna shida kusema ati fire is on you. Fire is on you, but bado kuna kakitu mko na maagano nako. Ushawahi enda kutoa hiyo siri kwa mchungaji, ukamwambia mimi nilifanya hivi na hivi, hii chanzo leo niko na ndutu kwa mguu wangu. Bwana asifiwe. Wacha kunikuna kuna, maana nasikia bado haijatoka. Chukua mwimba, tengeneza hapo kashimo, ing'oe mpaka mwisho itoke, maana isipotoka itaanza kuzaa zingine na zingine, na itasababisha miguu yangu itembee polepole polepole, ikasirikiane, niendange namna hii kwa sababu ya jiggers. Jiggers za kiroho zinafanya maisha yako inakaa hivi, familia yako inakaa hivi. Umetoka kwa familia ambao watu hawapatanangi, na kama wanapatana mpaka watapigana ngumi, damu imwagike, maana kuna maagano. Ama mtu amesoma sana, anakuwa ni tegemeo ya familia. Wakati tu ameanza kumwaga mawe ya jenge, mnasikia amejitia kitanzi, ama amepata accident, ama ameuawa na wakora. Ni kwa sababu ya maneno na miungu inaongea kwa hiyo familia. No, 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 no. Huyo hawezi saidia familia. Na hapa tunalala. Kijua, nilikuwa naambia watu on Thursday, kijua kile kinakulaka maisha yako, hautasusumbukana na mende iko kwa wenyewe. Ukijua ni mende gani zinakusumbua kwa kabati yako, utaachana na mende za wenyewe. Uweke ndawa kwako, achana na za wenyewe. Ombea familia yako, ukomboe jamii yako mpendwa. Heti watheke, sio kuzuri. Unafuatwa, unawindwa. Kile kilikula watu wenu, haujui kiko wapi. Bwana asifiwe. Haujui kiko wapi, kimejificha wapi. Nilisikia wengine wakishuhudia wakisema wakiwa safarini walikuwa wanaogopa kama watakufa. Hamukufi, bora mko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ati mnaogopa tushushu Esther. Wewe unaogopa babu mwenye ajui Mungu. Wewe uko na nyota ya Mungu, uko na upako wa Mungu. Tetemesha hiyo area ya kwenu. Usiogope. Nawaambianga usiogope. Damu ya mtu wa Mungu haitawahi mwagika chini hivyo, ama maiti yake ishikwe na mtu ambaye ni muasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ombea familia yako. Jua kile kinakulanga watoto wenu. Kile kilikula kule kwingine huenda kikakufuata. Kitu kingine, usichekelee brother yako sana ati kwa sababu bibi yake alitoroka ama sijui nini kinafanyika. Haujui ni kamshipi ni kukuja kanakuja. Wengine wanaweka matumaini kwa utajiri wa brother zenu na sister zako. Ondoa hapo. Tunaambiwa amtegemee mwanadamu amefanya nini? Fanya bidii, lisha familia yako, jitengeneze. Kuna mmoja aliniambia sasa nataka nijitengeneze pastor. Yes, jitengeneze, jiite kwa mkutano. Sema kwenu mko watu 8. Na huyu na huyu maisha yake iko hivi na hivi. Na kama yako iko na shida, asa ingia kule ground. Anza kujua umepotelea wapi. Hata kama wanakusaidia, huyu anakusaidia. Kwanza kuna mabrother na masista waligharamika wakakusomesha. After masomo ndio huyu unakaa tu de. Si ujiite mkutano ulize shida iko wapi? Wengine ni wazazi waliuza ng'ombe na nini na nini. Wewe ulipokuja town uliingiana na mtu mmoja tu akaharibu anga yako yote. Tunaweza ishi kusema roho ya babu, roho ya soso, na hatujawahi ombea roho ya girlfriend, roho ya boyfriend. Ziko zile ziliharibu maisha yenu. Munisikize vizuri. Families. Leo ni siku ya kukumbuka jamii kama vile mnakumbuka siku ya baba. Na kama wewe ni baba uko hapo, leo ni siku yenu, tunawakumbuka, tunawauliza pia.
Mnajua mumebeba watu wengi. Umebeba mama, umebeba watoto na hiyo mboma yote. Halafu enda kanisani uko na mzigo wa kanisa. Utamlilia nani? Watoto wanakuangalia juu. Bibi anakuangalia juu. We unaangalia nani juu? Eh? Na hata kama utaenda ushago, mamako kama ako hai na ako pale, kile ako nacho ni maybe mebe na mandizi. Hiyo tu ndiyo anaweza akakupatia, hana pesa ya kukupa. Na mchungaji akikwambia omba, haupatikani kwa maombi. Wewe unafikiria tu umekula mchele na nyanya na Royco cube umefika. Haujafika. Haujafika. Na ndio uone haujafika. Nisikilize, maana mimi nawaambianga kitu yenye iko. Enda kwa sherehe ukute watu wakipigania sufuria pale. Maana kuna roho bado inaongeanga ndani ya mwezi kula vizuri, mtazionea kwa harusi. Na kama mtakula itabidi muweke kwa mifuko na mapaper bags. Pastor Joseph Motoa, Esther, Pauline, familia ya kwenu mtu angalie kwake. Wachana na kwa Esther. Ile iko kwa huyu sio ile iko kwako. Hata kama mumezaliwa pamoja, usifuate yeye, angalia wakati mliachania pale kila mtu akaoa ama nini. What happened? Ate bro nitumie 200 hapo. Ni sawa. Umeishi kuombaomba na mumezaliwa tumbo moja. What happened? Naulizana, kilifanyika nini wewe na Mungu? Wacha na kuzaliwa tumbo moja. Wewe na Mungu kulifanyikaje? Brother yangu ndiye president, sister yangu ndiye lawyer, lakini mimi, what happened? Kile tunaishi nacho kwetu ni kurogwa, tunalaaniwa. Tokeni katika hiyo level. Tokeni na msiamini uchawi. Hebu nikuulize, juzi nikiwa tu mahali tu ninaoga tu macho, kuna kitu kilinikujia, paracetamol. Paracetamol hiyo ingine ni nini ya kuchunguza uchungu? Painkillers. Mara moja, maana inamalizanga uchungu mara. Wakati unaumwa na kichwa unaendeanga nini? Mara moja. Na unajuanga ukikunywa utapona. Hiyo imani unawekanga kwa hiyo dawa. For example, hebu nataka watu wawili hapa, watu watatu. Watu hawataki kuhubiri. Mimi naongeanga, kwani kukuja kwa madhabahu iko ati mpaka ujikokote? Hebu rudini. Mnajikokota na ninahubiri, simama hapa. Kwani hamjui kuhubiri? Na mnaniambia Pastor prophesy nikuwe man of God saa ngapi? Nataka mubebanie. Sasa Pauline kuja, wewe ndiwe mzuri. Kuja. Nataka ushike Pauline hapa na wewe mshike hapa. Na hii ni kuact, eh? Ndio Pauline unashikanga vitu haraka sana. Tuseme huyu ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Na kuna daktari pale. Na anaumwa to an extent hata kutembea ni ngumu. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka kukufundisha. Najua hii sasa mtahisi kukumbuka. Nitakuwa nahubiri na action sasa. Hebu nataka mumbebe na Pauline wewe uko mkubwa ujifanye uko mzito sana. Ndio hiyo video ingie mzuri. Nataka mumufikishe pale kwa Esther. Esther ni daktari. Na mimi kuna maneno naongea. Simubebe mtu wenu. Mimi siwasaidii. Pauline usijifanye rahisi. Tuseme huyu ni mgonjwa na anapelekwa hospitalini. Wako na imani ya kwamba tukifika kwa Dr. Esther huyu mgonjwa wetu atapona. Nataka mumpeleke tu. Usijifanye rahisi, mgonjwa ajifanyangi rahisi. Lazima uonyeshane ndio hiyo kipindi iwe sawa. Wanaenda hivyo, wamebeba mgonjwa wao hivyo mpaka wafike kwa daktari. Mkarisheni chini kwa daktari na utege sikio lako Kwangu, hata kama unaangalia mgonjwa anafikishwa kwa daktari, daktari anasema vile huu mgonjwa alivyo sasa, naingia naye kwa karumu pale ili niangalie shida iko wapi. Wanapoenda kuketi pale wakisubiri, wanangojeanga ripoti kutoka kwa daktari. For example, juzi my sister hapa, mtoto wake akiwa theater ako na wasiwasi, ananipigia simu. Maana mtu akiingia theater wanafikirianga either kukufa ama tumpate. Nikipigia usimu anapigia na kutetemeka, naambia hapana, acha tuombe. Bwana asifiwe. Naambia kijana atatokea akiwa sawa na atapona. Hata nilipoenda kumuona na muuliza, unaniona? Eh. Ako sawa. Alikuwa ananisindikiza huku na huku, pastor, twende hivi, twende hivi. Mgonjwa akiwa mgonjwa, wenye huyo mtu wanasemanga tukifika kwa Daktari Esther, maana yeye ako sawa kwa mambo ya operation, tunajua atakuwa sawa. Mgonjwa akiwa pale ndani watu wanakaanga na wasiwasi. Sasa daktari atakuja tuambiaje? Maana vile tulikuja na yeye, hai, kuna mwingine alikuwa anasema ni kama atakufa. No, you're wrong. Out, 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 out. Kuna mwingine anasema ni kama hey. Yaani wako pale mpaka daktari aamuke na hata anaendea tu tuseme ni shindano, wanamfuata, ako namna gani? Ako namna gani? Maana wanataka kujua, maana tumaini lao liko kwa huyo. Yeye ndiye atatuambia kama atapona ama ako nini. Wanangoja ripoti ya daktari. Ukienda laboratory unangojeanga result kutoka kwa daktari akuambia kama unakufa ama unaishi. Na uko na imani ya kwamba vile daktari atakwambia ndivyo ulivyo. Umefikishwa kwa daktari. Daktari anatoka nje anawaambia mgonjwa wenu hana hiyo shida kubwa. Kale kajasho walikuwa na wale ako sawa. Alafu masimu, ako sawa. Hata leo tunakuja naye, hata leo, hata leo, hata leo. Maana daktari ndiye amesema. Alafu anapewa dawa. Anaambiwa leo ukunywe times 2, times 3, times 4. Kuna kitu nataka kukuambia. Yule mgonjwa anafuatilia hizo times. Na hata kosea, hata kama atapewa gunia mzima ya dawa, anafuata masaa na wakati. Ameweka imani yake pale. Nataka utege sikio kwangu sasa nikuulize. Wakati mchungaji anakuambia amini Mungu, hii kitu unachopitia itaondoka. Maswali ni ya nini? Kwa nini uhamahame? Uende kwa nabii huyu, uende kwa nabii yule, sijui toa sacrifice na huku, sijui fanya hivi, na umeacha nabii wa Mungu mahali pale. Kwani haunanga imani na huyo Mungu ni mmoja tu? Nimekuambia umepelekwa kwa Daktari Esther. Hapa pako na Daktari Mutua, hawakukupeleka huko. Kulikuwa na Daktari Joseph, hawakukupeleka. Kuna Daktari pale Lecho, hawakukupeleka. Kwa nini wakupeleke hapo? Maana anaweza jua haraka shinda zile unazopitia. Maana huku watakuliwa pesa na hawatasaidika. Na hivyo ndivyo ninawaambia, muamini huyu Mungu mponye mmoja, nawaambia Mungu peke yake. Wachaneni na mambo mengine. Bwana asifiwe. We unadanganywa, unaambiwa twende ufanye hivi na hivi, mafanikio iwe. Wacha. Mimi ninaambiwa nikufundishe usiku na mchana, nikiketi na nini niwaambie, Mungu ni mmoja tu. Umtii Mungu peke yake. Usiwe na Mungu mwingine ila Mungu peke yake. Na ukikosa hiyo, kuna madhara, kuna matatizo itakuwa juu yako. Sauti zinakuja bado ni miungu, marafiki bado ni miungu, wanakutoa katika wokovu. Inategemea wewe umeamua namna gani. Na nimewaambia kama vile nimeambia yule kijana ameokoka hapa, matatizo iko, siwezi kukudanganya, lakini kama uliamua utakaa hapo. Maandiko inasema ya kwamba na wokovu wako uwe kama ile nyumba ambayo imetengenezewa msingi mzuri, kama ile choo vile ilitengenezewa msingi mzuri, haiwezi anguka. Lakini hii inaweza ikaanguka. Msingi ikiwa iko na shida, kuna vitu zinakula pale chini.
Bwana Yesu asifiwe. Families, familia wanapitia shida kwa sababu ya mambo ilitangulia. Nataka ujiite kama mkutano, ulize ni nini? Ni maagano gani? Ni kanyama gani? Ni karoho gani? Ni kamungu gani kako kwangu kananisumbuanga ili niishi namna hii? Kuna somebody ako nyuma yako ambaye ukijaribu kuenda na kudunganga, sijaribu. Siwache Yesu mwenyewe akuongoze. Watu waliingia kwa dhambi na hawajawahi tubu. Uliosha tu juu tu, usifunike juu tu, maana kijiti kile kiko pale, hata kama kimekatwa si kitachipuka tu. Kitachipuka. Na hata kama ilikatwa mti mkali, si itatoka ikiwa kali. Tulikuwa tumeambiwa, sijui kama nikudanganya, ati paipai ile inatoanga ile mamishale hivi, mnaitanga ya njogoo ama ni ya mwera? Mapaipai. Kuna ile paipai mnakula nzuri na kuna ile inatangulia mikono inatembea tu. Tulikuwa tunaambiwa, wewe umeelewa eh? Eh? Si kuna paipai, mti ya paipai. Si kuna ile paipai inazaanga matunda ikikaanga pamoja hivi. Na si kuna ingine inatoa mikono ikisalimia watu haleluya hivi. Mnaitanga ya jogoo ama kiume? Mlijua ya kiume. Asifiwe. Haleluya. Hata kuna arrowroot ya kiume. Kitu yote ya kiume iko na mashida yote. And Father's Day. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeambiwa ati ukikata hiyo mti itachipuka hii ya kike. Ni ukweli. Mimi nilijaribu nikafail, nikaona ai, mbona bado inaendelea. Nikakata mara ingine. Hai, nikaona ai, mwenye alikuja na hii kitu alijuaje? Ni uongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia hata mti ikiwa kali itachipuka. Kama ni dhambi ulifanya, my friend, hata kama ni dhambi ya kwenu, we unaendanga nyumbani unaambia watu, imagine unaandaa Jeff na nani, mnaenda nyumbani kuchinja mbuzi kwa sababu ya laana baba aliacha. Kuna vitu na strengthen kwa maisha. Ukikuja huku town ndio utaanza kuona na utaanza kuziona kwa watoto wako. Tukiwa na mchungaji Joseph, wakati mtoto alilia sana akiwa mdogo, tulitaka kujua sana. Sisi ni watu wa kufuata, hata kama tumezaa tunafuatanga mambo zingine, maana tulijua siri. Mtoto ana shida kulia, hana shida kulia. Tukampelekea mchungaji. Mchungaji akatuambia endeni kwenu mkaulize. Na tulitii tukaenda. Kwenda baba alituambia yeye hana shida. Mamu sina shida, hakuna. Tukashindwa, oh, ni pepo inaamsha mtoto wetu usiku wote. Tunasaidiana, shika leo, mimi nilalalale. Na ikawa hivyo, mtoto analia mpaka amekonda, mpaka akashikwa na kifua ingine, mpaka akawa hata tunashindwa huyu mtoto atakuwa namna gani, mpaka kumnunulia nguo ilikuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitana mkutano na mchungaji tujue ni babu ako na shida, maana unajua kuna watu wanasemanga ukienda kupelekea mzazi mtoto anaanza kutamkia ule mtoto. Tuseme yeye ni wa kusumbua, nakwambia mimi nakuwa hivyo, mimi nasumbua hivyo tu. Ati na unakaa hapo, hiyo maneno inapita tu. Na unangoja. Funguka macho. Funguka macho. Ati anakuambia mimi sisumbuangi, mimi niko mkali namna hiyo. Ni maneno inaingia. Huyu mtoto wakati atafika umri fulani atakuwa mkali na haambiangwi, maana ulimkubalisha. Bwana asifiwe. Maagano inafanya watu wapitie shida. Tulitaka kujua kama ni neno wanasema, tujue vile tutadiru. Wakasema hawana shida. Nikajua oh, kwa hivyo ni roho inafuata mtoto. Nilikuwa nataka nisikie kutoka kwa mdomo, nijue vile nitadiru na hiyo. Usizae mtoto iwe ni mzigo. Bwana asifiwe. Ati kuna mtoto wako Kenyatta, ni kwa sababu naye ule mwenye amemzaa alikuwa Kenyatta.
Naye huyo mwingine aliishi kwa nyumba akiwa mgonjwa, na yule mwingine aliuawa na hiyo ugonjwa. Ai, na tuna relax. Dhambi, makosa iliyofanywa na waliotutangulia tunapitia hapo. Kwa nini? Bwana asifiwe. Niliambiwa na dada mmoja nikimalizia, kwa ole yangu, kwa sababu shosho sijui kuna mali ililetwa, sijui ikafanywa nini, hakupewa mzuri, ama ni anti yao alifanya mikono hivi, alichukua sijui ni vumbi ama ni unga ya chakula ama ni ya chapo, akagongaonga. Sasa wasichana wote kazi ni zao zote zote, hakuna mtu huwa anakaa mzuri. Kwanza kuna mmoja ambaye ameolewa na milionea, lakini ule bwanake ilibidi achukue maid yake, maana huyu alikosa hata watoto. Mtu anakosa mtoto mpaka panaolewa mwingine, na akizaa si hata atapendwa zaidi juu yako na mtoto. Sasa wewe unakosa nyota ya ndoa kwa sababu ya mambo ilifanyika. Ati na anakona ushuhuda mzuri. Mimi ni vile kwetu kulifanyiwa hivi na umekaa. Sasa alipofanya unga hivi juu ya kukasirika kwake, so what? So what? Si ujue hiyo siri na uende mbele za Bwana uambie Mungu, ikiwa alilaani tumbo zetu, hii yangu nazaa, uone watoto wako. Bwana asifiwe. Kuna wengine walichukua pesa wakazika, wakalaani hiyo shamba. Hakuna mtu anapata pesa, na kama atapata pesa ni za jeneza yake, maana wakati atapata utajiri kitu kitokee kimuue. Maneno inatutesa ni kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Mimi nimeambiwa niwaambie Mungu ni mmoja tu. Tujitenganishe na wale walifanya makosa. Mungu anapiga watu. Tunapitia shida kwa sababu tuliabudishwa miungu mingine, na wewe tangu uokoke haujui kujitenganisha. Mpaka daktari anajua hiyo. Nani kwenu anakuwa na kigonjwa ya sukari, anaweka right. Nani kwenu anapoteanga macho? Nani kwenu ako hivi? Nani kwenu anazanga? Story mpaka daktari ako nayo. Ukweli ama uongo? Nani kwenu alikuwa na asma? Ndio aweze ndio hata umrahisishie kazi. Si ni ukweli? Aweke right, wewe ni roho ya magonjwa hii. The arthritis, nani aligonjeka babu? Nani mwingine hanti? Na hii asma anko. Na huyu mwingine brother yangu. Ukimwi ni fulani. Alalala, daktari anakuambia sawa. Next. Hautamuweka hapo. Si ni kitu kiko kwa damu. Na si ujitenganishe. Yes. Jitenganishe. Hii si kitu ya mchezo. Pastor, sio kitu ya mchezo hii. Jitenganishe. Kutoka leo utetee familia yako. Kile kilikula wale ama kinasumbua wale kisikusumbue. Na ebu niangalie vizuri. Sio kupenda kwako, lakini leo nimekufungua macho. Sio kupenda kwako, lakini nimekufungua macho ujue shida iko wapi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.